Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa ameanza ziara yake ya kwanza ya kukagua miradi ya maji katika mkoa wa Geita, huku akitoa miezi 4 kwa meneja wa mamlaka ya maji safi na usafi. Mradhi, nitarudia. Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa ameanza ziara yake ya kwanza ya kukagua miradi ya maji katika mkoa wa Geita, huku akitoa miezi 4 kwa meneja wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Geita, GEUWASA, kuhakikisha mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria unawafikia wananchi 4,000 waliokusudiwa kufikiwa na mradi huo. Tupate taarifa kamili.
Mbarawa aliwasili mjini Geita na kabla ya kuanza ziara ya kutembelea miradi ya maji katika wilaya ya Nyang'hwale na Geita, alifanya kikao na maofisa wa mkoa wakiongozwa na mkuu wa mkoa huo Fatma Mwassa.
Ya sasa tunakwenda kuanzia watu 4,000 kutoka 500 alikuwa kwa ngapi kwa 510 mpaka 4,000, na hiyo kwa muda wa miezi 4 itakamilika.
Lakini uwezo wa plant yenyewe ni mita za ujazo 151 kwa saa. Kwa hiyo maji halisi ni mita 151 kwa saa.
Mkuu wa mkoa wa Geita Fatma Mwassa alimwambia waziri huyo kuwa miji ya Geita na Chato inakuwa kwa kasi kutokana na uwekezaji wa viwanda vya biashara unaochangia kuongezeka kwa watu ambao wana mahitaji makubwa ya maji.
Miji inakuwa sana, kwa mfano Geita yenyewe imekuwa mkoa, kwa hiyo ina stimulate ujenzi mkubwa, lakini pia ina attract uwekezaji mkubwa ukiwemo wa viwanda.
Ni timu ya kusimamia usafi, kusimamia maji na usafi wa mazingira katika halmashauri husika, na COUSO ni chombo cha watumia maji au jumuiya za watumia maji kule vijijini.
Mbarawa alianza kutembelea mradi wa maji mjini Geita uliojengwa ndani ya mgodi wa GGM unaotekelezwa na serikali kwa kushirikiana na kampuni hiyo na kuagiza mradi huo wafikie wananchi 4,000 waliokusudiwa kutoka watu 12 waliounganishwa na mradi huo. Fauzia Yusuf, Channel 10.